Liko wapi mwanangu? Tuko katikati ya
Oh, mwanangu hili hapa mwanangu.
mwanangu hilo mwanangu ndio nakuamshia. Hebu liweke mwanangu. Oh, Bwana tumai.
Hai mwanangu. Umemfikisha kwenye kiringe hiki, matatizo yake yote yanakwisha, sawa?
Sawa.
Ngoja niangalie matatizo yake. Lakini kuna jini anapenda sigara sana. Ngoja nimwashe sigara ili matatizo yenu niyaone kama inavyotakiwa, sawa?
Sawa.
Jini nataka nini? Jini nataka nini?
Aujourd'hui aussi, c'est un autre.
Jini linataka nini?
Sigara.
Jini linataka nini?
Sigara.
Jini linataka nini?
Sigara.
Jini linataka nini?
Sigara.
Sogeza paji lako la uso. Tema mate humu. Usiogope, tema. Sasa matatizo yako nimeshayaona humu. Hayo ni matatizo madogo mno, sawa? Sawa. Kuna dawa nahitaji nikupe, uende ukaioge, matatizo yote yatakuwa yameishia hapo hapo. Hiyo dawa inatakiwa ukaiogee kwenye kichuguu, sawa? Usiku wa manane saa 6 kamili, sawa? Ukifanya hivyo matatizo yatakuwa yamekwisha, sawa? Alafu huyo aliyekuchukulia mme nimeshaona leo anaandamwa na maafande, wanamtafuta sana kama shilingi. Lazima leo akamatwe na kuwekwa ndani, sawa? Yatakuwa yameisha, maana yule amewaibia watu wengi sana. Yule ni kibaka, yule ni muuni. Namuona kabisa na majina yake hapa, anaitwa Anita, sawa? Tatizo lako limekwisha, ngoja nikufungie dawa uondoke, sawa? Jini linataka nini?
Sigara.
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 Sasa dawa hii nakukabidhi, sawa? Hii dawa ina nguvu mno, sawa? Nenda uoge kwenye kichuguu, ogea kwenye kichuguu saa 6 kamili za usiku, sawa?
Sawa.
Hii hapa. Sawa?
Sawa.
Mnaweza mkaondoka. Keni, nimewaruhusu ondokeni.
Aise, huu mtaa sipati demu. Kila demu nayetongoza ananitukana, kila demu nayetongoza. Sasa mimi nina mkosi ama au nifanye kazi gani? Sababu sina kazi eh? Au kwa sababu mimi mzee wa nyingi sana, sio? Hizi kazi nitakuwa niziache za kukaa njiani hizi, lakini akipita mtoto lazima niruke naye.
Kwenye mademu hapo tuongee pengine, niko lazi kuacha kazi. Oya, we dada, hebu njoo. Samani, samani aikani, njoo nakuomba. Asante. Dada.
Nasema
Sio nasemaje, wewe kaa kwanza bwana usikilize. Nasemaje ndo neno gani? Kaa hapa kwanza basi. Unaelekea wapi? Unaelekea wapi?
naenda huko kwa ba mdogo.
Ila hii njia ina mkosi eti. Yule mwingine kwa bibi yake ni huku. Wewe sijui kwa baba yako babu. Ha? Au hii njia nibadilishe?
Kwa ba mdogo, sio kwa
Sasa baba mdogo, nyie wote familia zenu ziko huku. Ha? Kwa hiyo huku hakuna miji mpaka iwe huku.
basi majani. Basi sema shida ulioniitia, mimi naona.
Sio shida niliyokuitia. We sikiliza, sawa? Mimi bwana sinaga maneno mengi. We kama utanielewa nielewe, sawa? Mimi bwana nimeshakupenda. We kitu cha kufanya kimoja. Mimi nipe tu hiyo na nini fanya.
Sasa wewe ni si mdogo wangu kabisa, wewe unipende, wewe si ni mdogo wangu wa kunifuata mara ya hizi ya tatu.
Ya tatu.
Sasa wewe, mimi na bwana wangu yuko huko bana, shalipumbaza kwanza linanisikiliza mimi. Sasa wewe nashangaa mtoto mdogo unakaa njiani, baadaye ufanye kazi unakalia kutongoza, utakufa na ukimwi wewe mtoto.
Kwani ukimwi ndo mimi wa kwanza kuwa nao? Sasa na mimi nataka unipumbaze kama huyo mmeo sasa.
Bado mdogo sasa.
Nataka unipumbaze kama mmeo.
Mama yangu mama, dunia ambayo nimeisha.
Dunia haijaisha, watu ndo tunaisha. Wewe bwana fanya kitu kimoja, sawa? Hebu mimi bwana mimi sinaga maneno mengi. Naona hii simu nataka tu nitie namba zako hapo.
Hiyo simu ya kwako umeiba.
Wewe mimi bwana sijawahi kuiba bwana, hebu fanya
Kana simu yako, mimi naenda zangu, mimi siongeagi na watoto wadogo.
kichuguu kenge mmoja wewe, ng'ombe wa mayai. Unataka kunichanganya akili. Wewe mwenyewe si mchumba tu. Hebu kalale huko na huyo mmeo fala fala huyo. Kwanza aliyekuona hakukuona. Magoti marefu kama spiringi za baiskeli. Sepa. Ng'ombe nini? Eti kila mtu wa maana wa mama, wa shangazi nani? Kwani muelewe nani? Kwanza natakiwa saa hizi kama sitaenda kushamba, lazima nikatafute mganga kwanza. Kuna mganga wangu mmoja huko ni balaa sana. Lazima niwafanikishe. Na nikiwapata. Mbona ni sita? Kila naye kaa naye ni sita, sita, sita. Alafu mkitoka hapo sasa mtataga tu.
Kazi niliyopewa ni ngumu, na mwenzangu alishakufa, kazi ya upelelezi. Ngoja tu nipambane.
Pia neno la afande au wewe ni afande?
Hapana, mimi sio askari. Mimi ni mpangaji tu, mimi sio askari.
Nisikia fununu fununu.
Utakuwa umesikia vibaya.
Ni kweli?
Ndio, mimi sio askari.
Haya, yangu macho. Na kama dada unanidanganya, mume wangu akijua itakuwa shida sana.
Hapana, mimi sio askari.
Haya, ngoja nje nimwambie mume wangu. Kaingia mpangaji mwingine, na maana hata asijali, nikupangisha ajue mume wangu.
Haya. Dogo anisikie huyu mama mwenye nyumba, sijui kama angejua ingekuweje.
Jamaa wangu, yaani kuna waganga ni wengi mno, alafu tena wanaweza, yaani kuna maswala ya mademu uliosema tunatafuta wakufanikishia vizuri tu. Kwa hapo tu ni wewe tu utukubalie kile ulichokuwa umetukubalia, tunakupeleka mpaka kwa mganga penye alipo.
Yuko mbali kwani?
Yupo tu karibu tu hapa hapa. Lakini fanikisha ile utoto aidi.
Msitoe hela mkafika kule mkaanza kuniita.
Hapana,
Tuende kwanza kwa mganga, tukimaliza nitawatoa hiyo mshiko wenu mnao.
Kwa jamaa, mganga moto tunakupeleka pale ni hatari. Yaani ana dawa kila aina. Sawa? Yaani sijui nisemeje tu. Yaani wewe toa tu mtonyo wako tukupeleke nini? Si unajua sisi ni wale wa kula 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 ganja nini?
Nawapa hela. Ila msinizingue, mganga awepo.
Wewe mganga yupo babu, yani usiwaze.
Mpaka mmenifikisha huku vichakani, natumai mganga yupo.
Afu yuko tu hapo juu.
Haya tunaenda. Mtonyo wenu subirieni na wagei hapa hapa.
Tugee tu hizo mitonyo afu tukupeleke paka pale, utaenda kujuana na wewe.
Haitoshi.
Tatosha hii.
Kwa hiyo mambo
fresh kabisa.
Tutembee au vipi?
Tunaweza endelea?
Tangulia.
Kuna watu wana matatizo. Nawakaribisha waje, nawakaribisha waje, nawakaribisha waje. Wakishafika kwenye kilinge hiki matatizo yote yameisha.
Odi.
Karibuni vijana, karibuni vijana, karibuni vijana, karibuni vijana.
Asante sana. Kuna asante.
Toeni viatu kwa mguu. Karibuni vijana. Madogo, nimeshaona katika nyie watatu mwenye shida ni huyo hapa.
Na
Uongo?
Ndio tumemleta kabisa.
Kabisa mganga, ndio.
Ndo huyu.
Ndio huyo huyo.
ndio huyu.
Ngoja niangalie matatizo yake, naenda kuyaondoa sasa hivi, sawa?
Ndio.
Ndio mganga.
Vijana, nimeshaona tatizo la huyu
Na lakini naomba utusaidie.
hapa. Mmefika, mmefika hapa kwenye
Tunakuamini.
Nakuamini wewe.
kilinge hiki, matatizo yamekwisha yote. Sasa huyu dogo nimeshaona matatizo yake. Huyu dogo ana pepo, hilo pepo ni la ngono. Sawa dogo, unanisikia?
Ndio mganga.
Hilo pepo ni la ngono. Ina maana wewe popote pale ulipo unapenda kupelekea moto wanawake. Uongo ukweli dogo?
Ukweli mganga.
Lakini japokuwa unapenda kuwapelekea moto, ina maana hata kama ukiwafata wanakukataa. Naongopa au ni kweli?
Ni kweli.
Sasa wewe unatakeje? Unataka hilo pepo tuliondoe au unataka tulitengeneze ili kila mwanamke utakaye muhitaji asipinge neno lolote utakaloongea? Wewe unatakeje katika hayo mawili?
Mganga, nilichokuwa nakitaka kati ya hayo mawili, mimi usilitoe ila ulirekebishe tu, kila mwanamke awe ananipenda, kila ninayemhitaji. Hivyo tu ndo nilikuwa nahitaji mimi.
Vipi nilivyokupeleka kwa yule mtaalamu umefanikisha? Shoga yangu, umefanikiwa?
Nimeshafanikiwa shoga yangu.
Mimi yule mtaalamu namwamini, maana ananifanyaga mambo yangu mazuri, nafanikiwa kwa mume wangu kama kawaida.
Yaani shoga yangu hivi unavyoona mume wangu kila anachomwomba ananipa.
Sasa Lambo sasa hivi yuko hapa hapa.
Nakwambia yuko hapa Lambo, afukuzi wala hachezi.
Si unaniaminia shoga yangu?
Nakuamini shoga yangu.
Ndio shoga yangu, usinigae unapokuwa una shida, niite mimi nitakusaidia.
Haina shida shoga yangu.
Sawa shoga yangu, mimi naenda zangu nikamuone mume wangu, sawa?
Haya, salimia shemeji.
Na bye bye. Haya, poa.
Kumbe dogo, wewe unapenda kupelekea moto wanawake, ndio unataka?
Ndio. Ndio.
Sasa nahitaji 30,000. Kama unayo, kuna dawa nakupa unywe. Nikishakupa hiyo dawa ukiinywa, tayari lile pepo la ngono litakaa kwenye mstari mzuri, tena hakuna binti atakaye kukataa kwenye hii dunia. Sawa?
Ndio mganga.
Hiyo hela ipo,
Ipo mganga, natoa. Mganga hizi hapa.
weka hapa. Sasa kijana, kuna dawa nahitaji nikupe, sawa?
Ndio. Ndio.
Si umesema wewe unapenda kupelekea moto wanawake, utawapelekea mpaka utachoka dogo, sawa?
Ndio, napenda sana. Ndio. Ndio mganga.
Nahitaji kukupa dawa ambayo unahitaji kunywa yani muda huu hapo hapo, hilo pepo la ngono tayari litatulia. Kila mwanamke utakayemhitaji utampata kwa wakati, hatobisha hata kidogo, sawa?
Ndio.
Ngoja nikupe hiyo dawa dogo, sawa?
Ndio.
Sasa dogo, hii ni dawa nahitaji nikupe dogo. Sumerizia wewe kupelekea moto wanawake.
Ndio.
Sasa hilo pepo la ngono nalitengeneza kuanzia leo linakaa kwenye mstari, sawa?
Ndio.
Kunywa hii dawa dogo, utaniambia.
Subiri. Hii dawa ni kali. Nahitaji kuliangalia muda huu huu ndani ya mwili wako limetengamaa au bado. Sawa?
Ndio.
Naliangalia ndani ya mwili wako dogo. Dogo limekaa kwenye mstari dogo. Yaani wewe mwenyewe utafurahia. Si ndio mambo umeyahitaji?
Ndio.
Ya kupelekea moto wanawake.
Ndio.
Tayari nimeshamaliza kazi. Na waruhusu mnaweza mkaondoka dogo.
Shukrani mganga.
Haya haya.
Asante.
Shukrani kwako. Mganga.
Lakini hamna shida, ngoja nivumilie. Na jinsi ninavyompenda mke wangu, nahisi atafurahi nikipeleka haya maji. Nahisi nikitoa haya maji atapendezwa sana na hili neno. Lakini hamna shida. Nikifika tena nyumbani natakiwa tena nioshe vyombo. Nikishaosha vyombo, nahisi mke wangu ataendelea tu kunipenda.